Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Dodoma ni mtanange ambao umekukutanisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Walimazabibu ambao ni klabu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kupendezwa na matokeo ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji? Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba na Dodoma Jiji waliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, ambapo Dodoma walikuwa aggressive sana kwenye kuzuia wakati Simba walipokuwa wakishangilia. Lakini tunashuhudia katika kipindi cha pili dakika ya 60 Mohamed Hussein Tshabalala, team captain wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, aliweza kuchezewa rafu na mchezaji anaofahamika kwa jina la Salmini Hoza, na mwamuzi wa kati Omari Mdoe akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na Jean Charles Ahoua kisha kuitanguliza klabu ya soka ya Simba kwa bao safi kutokana na penati ambayo aliweza kuipiga. Na tunashuhudia Simba Sports Club wanaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya Dodoma Jiji, huku Dodoma Jiji wakifunguka, lakini matokeo ya mwisho ndio hivyo, mnyama Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Na ikumbukwe mpaka sasa Simba wamecheza mechi nne, katika mechi nne ambazo wamecheza wameshinda mechi zote nne wakiwa na alama 12, na ni klabu ambayo haijaruhusu bao pekee lolote katika ligi kuu ya NBC. Yani kiufupi, mnyama Simba Sports Club ametoa clean sheet katika mechi zote nne ambazo ameweza kuzicheza za ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba wameweza kuupata ukiwa ni ushindi wa 4 mfululizo katika ligi kuu ya NBC. Ahmed anasemaje? Anasema hivi: wataalam wa kushinda mechi zetu, asante Mungu. Kisha akaendelea kusema hivi: Simba Sports mchezo wa 4 mfululizo wa ligi wanapata alama 3 muhimu, ushindi wa 100% mechi 4 mfululizo bila kuruhusu goli. Wamefunga magoli 10 katika mechi 4 za ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni Ahmed Ali akijitamba akijitapatapa mara baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kuifunga klabu ya soka ya Dodoma Jiji kwa bao 1-0 siku ya leo. Lakini kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, naye pia ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba Sports Club wameweza kuupata dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Mo Dewji ameweza kukiposti kikosi cha wekundu wa Msimbazi kisha akaandika hivi: ushindi muhimu sana siku ya leo dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Hongera kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi na viongozi wengine wa klabu ya soka ya Simba, sana sana wachezaji wetu kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindani. Tuendelee kuijenga safari ya mafanikio ya Simba Sports Club. Huyo ndiyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba Mo Dewji akiwapongeza wachezaji, benchi la ufundi, na ameweza kuthibitisha kwamba Simba bado kuna safari ya mafanikio ambayo wanaendelea. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa bado wanaendelea kuijenga hiyo safari ya mafanikio ya kuijenga Simba ambayo itakwenda kuwa tishio barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho amekisema Mo Dewji sambamba na ndugu Ahmed Ali? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.